Ikiwa matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2019 yametangazwa, kuna baadhi ya shule nyingi zimefanya vizuri na shule nyingine zimefanya vibaya, lakini leo tutaenda kuangalia matokeo ya St. Mary's International Schools Mbeya Campus. Tuone matokeo yao ya mwaka huu yamekuwaje.
Saint Mary, the teachers are awesome. The environment is the best. My mother, my mother, I love you so much. My mother, my father, I love you too. For choosing Saint Mary, for choosing Saint Mary. The teachers are awesome. The environment is the best. My mother, my mother, I love you so much. My father, I love you too. For choosing Saint Mary. We are super, super soldiers from Saint.
Kama tulivyoona matokeo ya St. Mary's International Schools Mbeya Campus kwa mtihani wa darasa la saba mwaka 2019, tumejionea wenyewe jinsi walivyojitahidi. Jitihada kubwa zilifanyika kuhakikisha wanafunzi wote 153 wamefanya vizuri. Kabla tujaenda mbele, tukasikilize uongozi wa St. Mary's International Schools wanasemaje kuhusiana na matokeo haya.
Naitwa Mwalimu Vianney Kapinga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's.
Kwanza hongereni kwa matokeo mazuri ambayo yametangazwa hivi jana ya darasa la saba.
Nashukuru sana.
Hebu tuambie siri ya mafanikio ya watu kuwafaulisha watoto wote hawa 153.
Naam, siri ya mafanikio ni kwanza ni ushirikiano uliopo kati ya staff members, ukianzia kwa bosi wetu afisa tawala ambaye ni Madam Ngonyani, anatupa ushirikiano mzuri sana na pia ana provide materials ambazo zinatumika kwenye ufundishaji. Unaona, kwa hivi kwa kufanya kazi kwa bidii, kujituma, ndiko kunatoa matokeo kama haya uliyoyasikia.
Okay. Wewe kama mkuu wa shule ya msingi hapa St. Mary's, unawezaje kumshawishi bosi wako kwamba mchukue wanafunzi wengi kiasi hiki ambacho shule nyingine wanaogopa idadi ya wanafunzi wengi kwa ajili ya matokeo? Wewe unawezaje au unapataje ujasiri wa kufanya kitu kama hicho?
Swala la ushawishi sio kwamba tunamshawishi bosi wetu kuchukua wanafunzi wengi kama hivi. Wazazi wanaposikia shule yetu imefanya vizuri, kwa hivyo wanaleta wanafunzi wengi, wanaleta wanafunzi wengi. So utakuta idadi ya wanafunzi inaongezeka siku hadi siku. Sio kwamba lazima tushauri sisi tufanye nini, hapana. Shule inajitangaza yenyewe. Kama shule inatoa taaluma bora, basi utakuta na wazazi wanapenda kuleta watoto wao katika shule kama hii.
Okay. Ningeomba kupata neno moja kwa wazazi wa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Na washauri tu wazazi, unajua shule sio siasa. Shule inabidi mwanafunzi aelewe. Unaona? Kwa hiyo nawashauri wazazi wajitahidi kuleta watoto wao. Ni shule ya msingi St. Mary's walete kwa wingi, sisi tunatoa elimu ambayo iko bora. Kwa wazazi kwa wingi wao, leteni wanafunzi wenu katika shule ya msingi St. Mary's.
Kwanza hongera sana kwa matokeo mazuri yaliyotangazwa jana na kufanya St. Mary's iwe moja ya shule ambazo zimefanya vizuri kwa mkoa wetu wa Mbeya. Labda tuambie siri ya mafanikio kuwawezesha vijana wote hao kuweza kufaulu. Karibu.
Asante, nashukuru sana. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba watoto wetu walikuwa 153 na wote wamefanya vizuri. Yaani wanafunzi wa A walikuwa 49, wanafunzi wenye B walikuwa 86, waliobaki walikuwa na alama ya C. Ingawa darasa letu lilikuwa sio zuri sana, lakini namshukuru Mungu, walimu walifanya kazi kwa bidii na watoto wenyewe pia walijituma. Kwa hiyo shule imefanya vizuri.
Tumekuwa shule ya 4 katika Mbeya jiji, ingawa tunaona katika zile renki tumekuwa ranked na wengine walikuwa na watoto 39, tumewekwa kwenye grupu moja. Kimkoa sisi tumekuwa shule ya 11. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa idadi ya watoto niliokuwa nao na matokeo yale, nimefanya vizuri. Shule imefanya vizuri sana. Nashukuru wazazi, nashukuru walezi kwa sapoti yao waliotupatia. Kweli waliungana na sisi. Kwa kweli kimatokeo sio mtu mmoja. Kwa hiyo ni nguvu ambayo imetoka kwa wazazi, ni nguvu ambayo imetoka kwenye serikali, ni nguvu ambayo imetoka kwa walimu, nguvu ambayo imetoka kwa watoto wenyewe. Kwa hiyo kila mmoja ameplay part yake vizuri.
Naona kwa matokeo haya nafikiri yanawapa mwanga mkubwa kwa vijana wengine ambao mnaenda kuwafanyisha mtihani mwezi unaokuja form 4. Na wao mmejipangaje kupata matokeo mazuri kama haya?
Kila kitu mimi najua kwa Mungu hakishindikani. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, na nina uhakika kidato cha 4 na cha pili na hata darasa la 4 watafanya vizuri, kwa sababu wote tumeweka nguvu kwao, wazazi wameweka nguvu, serikali yetu ya wilaya na ya mkoa pia imeweka nguvu kuhakikisha kwamba shule zifanye vizuri, kwa sababu pia tuna mashindano kimikoa, tuna mashindano kiwilaya. Kwa hiyo hata matokeo ya darasa la 7 mkoa wetu wa Mbeya imekuwa 7 kitaifa. Na sisi pia nachukua nafasi hii kumpongeza pia mkuu wa mkoa, afisa elimu wa mkoa, ni kwamba tumejitahidi, lakini tuendelee kukaza uzi. Mbeya ni mkoa mzuri sana kitaaluma, ina shule nyingi. Kwa hiyo niseme tu kwamba wote tukusanye nguvu kwa pamoja, especially wakuu wa shule tusimamie vizuri. Ifike siku pia Mbeya iwe ya kuanza kitaifa, kwa nini iwe Dar es Salaam?
Sawa kabisa. Labda neno lako kwa wazazi, walezi na Watanzania kwa ujumla.
Nachosema tu kwamba wazazi waendelee kutusupport, watuunge mkono. Mimi nawakaribisha wazazi wote wenye watoto kuanzia baby class wa miaka 4, wanakuja kuanza au miaka 3. Akifika miaka 5.5 6, mtoto anaanza darasa la kwanza. Yule mtoto ambaye anaanza mapema hapa kuanzia awali msingi, huwa wanafanya vizuri sana, kwa sababu katika wao watoto ambao ni 49 wamepata alama za A, wengi wao ni wale ambao wameanzia hapa hapa. Kwa hiyo ni kwamba mfanye vizuri. Kwa mfano somo la Kiingereza katika watoto 153, watoto 149 wamepata A, watoto 3 wamepata B. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tuko vizuri, na Kiingereza ndo sisi lugha yetu ya mawasiliano ya kufundishia. Kwa hiyo watoto wanafanya vizuri sana.
Okay, asante. Pia mtazamaji wa LOLEZA TV, tutapenda kupata maoni yako juu ya matokeo haya ya shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus kwa mwaka 2019. Unapenda nini kifanyike ili mambo yawe mazuri zaidi? Kipi kiongezeke ili waweze kushika namba moja kimkoa na kitaifa pia? Karibu.